Ayubu 1 mstari wake wa 6 tukishuka polepole.
Ayubu
1 mstari wa 6 tukishuka.
1 mstari wa 6, Biblia inasema ilikuwa siku moja
Ilikuwa siku moja
ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Wana wa Mungu walienda mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani kuwa mbali akajipenyeza kati yao.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza Shetani,
umetoka wapi wewe?
Umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Shetani akamjibu Bwana na kusema,
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
natoka katika kuzunguka zunguka duniani
na katika kutembea huku na huku humo. 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Sikia, Bwana akamuuliza Shetani, je,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Umeona mtumishi wangu Ayubu? Ayubu.
Kwa kuwa hapana mmoja
Kwa kuwa hapana mmoja
aliye kama yeye duniani,
hakuna mwingine kama yeye duniani,
mtu mkamilifu na mwenye na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
mkamilifu na mwelekevu, Na kuepukana na uovu. Twende 9.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana akasema,
Shetani akamjibu Bwana akasema, je,
je, huyu Ayubu yumcha Bwana bure?
Sikia, unasikia swali ya Shetani. Je, huyu Ayubu ni mcha Mungu bure?
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Ulimzingira na ukingo, sikupata mwanya wa kuingia,
pamoja na nyumba yake na vitu vyote vilivyomo,
pamoja na nyumba yake na vitu vyake vyote,
kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
kazi ya mikono yake ulizibariki, nayo mali yake Imeongezeka katika mji.
Lakini nyosha mkono wako sasa
Sikia,
uyaguse haya yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Amen. Amen. Ruka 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 21. Tumalizie hapo.
21, la Bible dit ceci. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mamangu,
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mamangu,
nilikuwa uchi,
nilikuwa uchi,
nami nitarudi tena huko
nami nitarudi tena huko Nitarudi uchi vile vile.
uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa,
Bwana alitoa na Bwana anatoa,
jina lake Bwana na libarikiwe.
jina lake Na libarikiwe. Shangilia kwa makofi mazuri. Haleluya. Tuna somo dogo ambayo tumejifunza. Kuna siku moja Wednesday nilikuwa nimeigusia. Inasema vita vya imani. Amen. Vita vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba umwambie jirani yako ya kwamba kila itwayo imani ina vita yake. Kila itwayo imani ina vita yake. Imani ni nyingi sana duniani, kama jinsi miungu ni wengi sana duniani, hivyo hivyo maimani imekuwa mingi sana duniani. Nilikuwa na somo tulijifunza masiku ilipita, ilikuwa nasema nguzo tatu ya imani. Tulipomaliza nguzo tatu ya imani, ilitubidi tuingie katika vita vya imani. Ndio kwa maana tuko katika vita vya imani. Imani ni nyingi sana.
Lakini acha nirudi kidogo nyuma. Kwa wasomi wa Biblia watasema nimeenda rongo kidogo kwa sababu sijajitambulisha. Kwa majina nimeitwa Paul Kasemuka, ni baba wa watoto wengi. Kwa wageni wetu, mimi ni Paul Kasemuka. Usinione nafanana kijana kijana, lakini mimi ni baba. Nina mke na watoto wengi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tulikuwa nasema kama kisi imani, miungu ni wengi duniani, pia maimani ni nyingi. Kuna watu wanachonga mti, anaweka ndani ya nyumba na anatia imani katika hiyo mti na anaita Mungu. Kuna watu wanaweka imani yao katika manyama. Kama Waindia utaona anabeba pupe fulani hivi, anaweka kukono, anasema huyu ni Mungu wangu. Na mtu mmoja utamkuta kuna miungu kama 12.
Huyu ni Mungu wa ulinzi, huyu ni Mungu wa baraka, huyu ni Mungu wa hivi, miungu mingi sana. Na anatia imani yake hapo.
Lakini imani sisi tuko tunazungumzia leo sio imani iliyokufa, bali ni imani iliyo hai. Ni imani ambayo iliyo ndani ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Miungu ni wengi, lakini kuna Mungu mmoja wa kweli. Miungu ni wengi wanabariki, miungu ni wengi wanatetea, kwa sababu kuna miungu ambayo ukiita inakusaidia, unashinda vita.
Lakini kuna Mungu mmoja wa kweli.
Huyu Mungu mmoja wa kweli ni Mungu ambaye hajawahi shindwa.
Ni Mungu ambaye anapenda sifa.
Ni Mungu ambaye amekaa mahali pa kuinuka zaidi. Ni Mungu ambaye mbele zake kuna utukufu wa ajabu. Ni Mungu ambaye kila kiumbe kinamsujudia, kila kiumbe kinamwabudu.
Maana imeandikwa, kila goti litakunjwa.
Haleluya!
Ndio imani yetu pale. Muda wangu ni mdogo.
Yesu ama Mungu
Ilifika siku moja akatembelea duniani.
Alipotembelea duniani alitembea huko na huko. Akafika siku moja katika kitabu cha Mathayo 16 ambaye tulikuwa nayo kwa maombi hapa. Biblia inasema hivi, akamtazama Petro, akamwambia Petro, wewe ni Petro, na juu ya hii jiwe nilijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Na nakupatia 19, na kupatia ufalme wa mbinguni, kifunguo cha ufalme wa mbinguni. Chochote utakalofunga chini ya jua na mbinguni kitafungwa, na chochote utakalofungua na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa.
Yesu alitangaza vita kwa Petro.
Haleluya!
Kwa sababu alimwambia kwamba kuna milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna milango ya kuzimu, na hii milango ya kuzimu lazima ifanye kazi juu ya hii kanisa ambayo imejenga juu ya mwamba.
Turudie kwa Ayubu.
Biblia inasema huyu mtu Ayubu alikuwa tajiri sana, alikuwa na mali mingi, alikuwa na watoto, alikuwa na mang'ombe,
Alikuwa na wafanyakazi wengi. Lakini siku moja Mungu anaanza kujivunia Ayubu. Sikia, nifungue ka bracket kidogo. Kujivunia kwa Mungu katika maisha yako kunaweza kusababisha vita vikali sana katika maisha yako.
Inaweza kusababisha vita vikali katika maisha yako.
Lakini sijakwambia usogelee utakatifu. Utasikia sasa faida ya kuwa katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Ayubu alikuwa anamcha Bwana. Mungu alikuwa anafunia, alikuwa anatoa sifa zake mbele ya shetani.
Shetani anasema nilizunguka duniani, nilijaribu kweli kumgusa.
Kulikuwa ukingo fulani ilikuwa juu ya shetani.
Sikia. Haleluya. Aliye katika Bwana, aliye katika Bwana,
mambo yake yote, hata ukuwe mahali hapa uko Kakuma na uko na kampuni Kongo, kwa sababu wewe ni mcha Bwana, yani ulinzi wa Bwana unatoka unavuka mipaka, inaenda kwa mambo yako, inaweka ziwa ya ulinzi.
Haleluya. Yaani acha tuendelee kidogo.
Mungu akaanza kutoa sifa.
Shetani anasema njoo, ilibidi Mungu atoe nguzo ya ulinzi. Amen. Mungu anatoa nguzo ya ulinzi katika maisha ya Ayubu
bila Ayubu kujua. Si kila kitu
Mungu atakuwa anakuambia.
Si kila kitu Mungu atakuwa anakuambia.
Bwana Yesu asifiwe. Sometimes Mungu akikwambia mambo yote utakuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ya hukumu ama siku ya parapanda ilifichwa mpaka Yesu mwenyewe anasema na mwana ajui, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu.
Mungu akamwambia Ayubu, kisha anamwambia shetani, enda gusa,
lakini usiguse maisha yake, usinyoshe mkono juu yake. Shetani anasema napata opportunity. Aliposhuka kwa Ayubu, Ayubu alikuwa amekaa kwa kiti, watoto wako sherehe, mtu anaingia mbio.
Unajua nini? Wakaldayo wanaingia, wanaoa mang'ombe, wanaoa watumishi wako na wanabeba mang'ombe.
Ayubu anasema mama yangu, Mungu ni nini? Mungu kimya.
Unatoka hivi, mwingine anaingia, watoto wako wamekufa. Mwingine anatoka, na makondoo ilikuwa huko imekufa.
Vita vinaanza, vita vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Vita inainuka. Ayubu anajiuliza, nilimkosea wapi Mungu?
Watoto wangu wakimaliza sherehe, nabebaka mang'ombe, natoa sadaka, nawaombea msamaha. Nilikosea wapi?
Utakatifu wako inaweza kusababisha vita. Kumcha kwako Bwana inaweza kuinua vita.
Ilifika kiwango vita vya imani vinasimama, shetani akaanza kupiganisha, lakini watu hawakuelewa nini inaendelea katika maisha ya Ayubu. Mtu wa kwanza alisema trop c'est trop, ilikuwa ni mke
ambaye alikuwa analala naye, alikuwa anakunywa kula naye,
alikuwa rafiki wa karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Petro anakula na shiba, anaona Yesu anafanya miujiza, akamwambia Yesu, hata bakuja bakupige, mimi nitapigana,
nitaenda mbele kombana.
Yesu anamtazama na muangalia. Se vita inafika, rafiki yangu, wote nikana mara tatu. Haleluya. Utanikana mara tatu.
Imani huwa inajulikana wakati wa changamoto. Imani huwa inathibitika wakati shida inainuka. Imani huwa inasimama wakati vita vinatoka kushoto na kulia, watu wote wanakataa.
Hapo Mungu anataka aone imani ya kweli katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, fanya hivi.
Ayubu, watu wakaenda, marafiki wakaanza kumpatia kashfa.
Marafiki wakakuja, kuliko kumfariji wanaanza kuingiza mikono mvidonda.
Natii ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni mwanadamu tu.
Vita iliposimama katika maisha ya Ayubu ilitenganisha. Ndiposa nikuambia kwamba imani yako ni imani ambayo inaweza kuleta vita hata katika familia yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema, Yesu anasema sikukuja duniani kuleta amani.
Halo. Biblia ilikuwa na nini? Upanga.
Vita vya imani vikisimama, unaweza kusimama unasema namfuata Yesu, na katika kumfuata kwako Yesu inaleta vita vikali katika familia yako. Inafika kiwango ya kusema mzazi yako anakuambia toka, sikujue tena huku mtoto yangu.
Na hapo imani yako iko kwenye kipimo.
Ayubu watu wote walimwacha, lakini sikia kitu shetani alikuwa analenga kwa maisha ya Ayubu. Haikuwa mali, haikuwa pesa, haikuwa pote.
Haleluya.
Kitu shetani alikuwa analenga kwa maisha ya Ayubu ni nini?
Ilikuwa amkufuru Mungu. Ndio kitu alikuwa analenga.
Njoo alimwambia Mungu, ukitoa vitu, ukitoa hii ulinzi wote,
Utaona kama hata kukufuru. Haleluya.
shetani anataka vitu vyovyote katika maisha yako. Shetani anataka usaliti imani ulio nayo ndani ya Yesu Kristo.
Hiyo ndio vita vya shetani katika maisha yako.
Kwa sababu gani? Imani ni bayana ya mambo isiyoonekana, kama jinsi Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania. Lakini acha nikwambie, ndani ya imani mna uwezo.
Haleluya. Yesu akamwambia hivi, Petro,
Na anakuachia ufunguo. Na anakuachia ufunguo. Ukienda katika kitabu cha Mathayo,
Mathayo 17 hivi 20. Kama niko sawa hapa.
Biblia inasema hivi.
Acha kwanza tusome kidogo. Baba unapata? Matthieu chapitre 17.
Matthieu chapitre 17, le verset.
17 20. Soma kwanza hapo 17 20.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu,
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu,
kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi
kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi
cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa na uende kule, nao utaondoka.
ya haradali, utawaambia huu mlima, ondoka hapa na uende kule, na utaondoka. Amen.
Amen.
Sikia, Yesu akamwambia, mkiwa na imani, sikia imani, mkiwa na imani kama punje ndogo ya haradali, mtaambia mlima toka.
Okay, kusema tu kwa sauti mlima toka, mlima haiwezi kutoka.
Lakini kukiwa nguvu fulani, kukiwa pouvoir fulani ambaye hiyo pouvoir inasindikiza hiyo msemo, utaambia mlima toka.
Na mlima inaama.
Ce qui veut dire, Yesu aliwachia wa watu uwezo fulani ambaye hiyo uwezo haikukuwa ulimwenguni pote.
Tuko pamoja? Ndio maana Biblia inasema hivi, wanawapiga vita kwa sababu mlipata kitu ambayo ulimwengu haikufanya nini?
Ulimwengu haikupata.
Kuna uwezo fulani ambaye Kristo anaachia katika imani. Ukimwamini Yesu, kuna uwezo fulani, kuna package fulani ambayo iko ndani yako. Sasa hiyo package inasindikiza na uwezo wa Bwana. Ukiambia mlima hama,
Na mlima inahama. Sasa shetani anajua kwamba katika imani kuna pouvoir, kuna uwezo
ya kufinyanga kichwa. Katika imani kuna pouvoir ya kufinyanga nini? Kichwa cha shetani. Sasa kitu anafanya akuombanishe mali yako. Shetani ajali na magari ulio nayo, ajali na bote ulio nayo,
lakini anapiganisha imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu gani? Ukiwa na imani kuna ishara itatendeka. Imani yako ikiwa daima, kuna ishara itafanyika. Imani yako ikiwa unasimama, kuna ishara itafanyika.
Sasa yeye atake hiyo, anataka kupige vita. Anakupiga vita kwa nini? Kwa vitu vidogo vidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ikikuishia, unasikia stress hata ya kwenda kanisa hakuna. Imani inacheza, imani inayumba. Wakati imani inacheza, shetani anaklame victoire. Bwana Yesu asifiwe.
Juu hata unaomba aje, kama imani inayumba kidogo, hakuna kitu chochote kitafanyika, kwa sababu Biblia inasema nini? Hakuna anayempendeza Mungu bila.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vya imani.
Vita hivi ni vikali sana, ambaye vinainuka kwa kila Mkristo wa kweli.
Chunguza kwanza, vita gani uko nayo kwa muda huu? Vita gani uko nayo kwa muda huu? Ni kwa sababu ya imani uliyo nayo, kwa sababu unamshikilia Yesu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Ndio watu wanasema je serai la tête mais non la queue. Kukua kichwa, Biblia kumaanisha ya kwamba kukua kichwa ni furaha. Kama kisha unafikiria kazi ya mkia iko nyuma, inamaanisha ya kwamba mkia danger yote ikikuwa mbele,
mkia itakuwa iko protégé. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukua kichwa, kukua kichwa, uko exposé. Bwana Yesu asifiwe.
Kukua kichwa uko exposé.
Tuko pamoja. Sasa usiseme je suis la tête na ujue maana ya la tête. Kukuwa la tête ni vita,
ni mapambano. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo, uvipige vita vya imani vizuri. Yesu alituacha duniani katika mapambano,
na hivi vita lazima viinuke ikiwa unasimama kweli. Nabii mmoja mpagani akasema hivi, nabii mpagani anasema kama Mkristo haupigwake vita, ujiangalie vizuri, unaweza kuwa rafiki wa shetani bila kujua. Amen.
Wewe Mkristo tu, Mkristo wa kweli, unalala unaamka mwaka yote haupatake challenge.
Uko Mkristo kweli, hauko Mkristo. Natengeneza maisha yako vizuri, kwa sababu kuna Wakristo wa jina, Wakristo Wayahudi wa jina, walimfuata Yesu juu ya ishara, walimfuata Yesu juu ya miujiza. Ulikuja kwa Yesu njoo, ulisikia tu kwa Yesu niko na kansa, Yesu anaponyaka kansa. Unasema acha niingie kwanza kwa Yesu, siku kansa itaisha.
Amen.
Lakini sikia, vita vinapoinuka, vita vinaposimama katika maisha yako, ujue kwamba kuna mlango fulani ya baraka ambaye iko mbele yako.
Amen, amen.
Ayubu alipigwa vita, ilibidi watoto wakufe, mali yake ipotee, ili kesho apate fade.
Lakini sasa asili ya mwanadamu, hakuna anayeweza kuvumilia wakati wa changamoto. Hiyo ndio natii.
Tungali nasema Bwana asifiwe, jina la Bwana libarikiwe, paske mambo yote iko sawa.
Lakini kukiwa changamoto,
Kila mtu awe pastor awe nani, unasikia wakati wa changamoto imani inacheza kidogo.
unaanza kujiuliza maswali. Je, huyu Mungu naombaka kweli anakuwaka ama kuwaki? Si kila mtu ashajiulizaga swali. Je, kweli niko na Mungu ama sina na Mungu?
Je, Baba uko mbinguni ama
Huko pale deja ujua kwamba mlango ya vita katika imani yako inaingia. Njoo Biblia inasema mshukuru jambo kwa kila, mshukuru Mungu kwa kila, lakini c'est pas facile.
mguu inakatika, mguu inakatika, kisha useme na kushukuru Mungu, asante Mungu kwa sababu nabakia mlemavu.
Haiko rahisi.
Haiko rahisi kuhubiri kama jinsi naihubiri, iko rahisi sana kwa sababu ni neno
Inatoka na hubiri, lakini kuishi hiyo neno. Wezi wanaingia katika nyumba yako wanaiba vitu vyote, kisha unapiga magoti unasema nakushukuru Baba. Haiko rahisi.
Mume anakufa, bwana anakufa, unapiga magoti, unasema asante Mungu kuwa mke wangu.
Familia yote wanaokatala wanakuambia wewe ndio mchawi. Haiko rahisi.
Kuhubiri ni rahisi, lakini Mungu anatuhitaji tuingie mwiyo kiwango. Ayubu akasema nilitoka tumboni mwa mamangu uchi. Habari ya kutisha, habari ya huzuni.
Ingekuwa mimi wakati ule ningeanguka pressure. Wananilogota 7. Ingekuwa wewe watu ngapi hapo? Mali inaisha, watoto wanakufa, nyumba inabakia empty. Kisha mtu anasimama anasema, nilitoka tumboni mwa mamangu uchi na nitarudi hivyo hivyo.
Bwana alitoa na Bwana anatoa, jina lake libarikiwe.
Jina lake libarikiwe. Ni level moja ya imani ambayo inatisha milima.
Mpaka Biblia inasema Ayubu hakufanya dhambi. Biblia inasema hapana, hapa Ayubu hakutenda dhambi.
Kwa sababu ce n'était pas facile. Hata mimi nakuhubiria hapa, ingekuwa mimi ningeshindwa. Nikwambia kweli.
Haiko mzaa. Watoto, urudie nyumbani yako yote, ukute hii mabomu iko naanguka huku
Huku kwetu Kongo kuma saidi saidi kule,
ukute bomu inaanguka nyumba yote, watoto wanakufa mule ndani, mlikuwa kakesi ya $3000 kana lungula.
Utakuwa hata na time ya kutaka Mungu kweli. Utaramplace Mungu na mama. Tabakia mama yangu wewe nakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ce n'est pas facile.
Lakini Mungu anataka tuingie mwiyo level. Mungu anataka tuingie mwiyo dimension. Wakati mabaya yanakutokea, mwambie Mungu asante.
Jana nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu Papa Ezra kwa jambo moja fulani. Akaniambia, silaha tu ninaweza kuambia Kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kika nasema kweli ni vizuri kumshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini haiko rahisi. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini quel que soit wanakupiga vita, parce que Biblia inasema le malheur atteint souvent le juste. Le malheur atteint souvent le juste. Mais annule la phrase. Mais l'Éternel l'en délivre.
Haleluya! Shida, magumu inapataka wenye haki zaidi sana, ni wenye haki ndio wanatesekaka. Kama unaona msemo ya dunia leo inasema mbona Wakristo ndio wanatesekaka sana, mbona Wakristo ndio wako na magari sana,
Mbona tu Wakristo.
Mshawasikia? Na ukienda kwao ukiwa kijana Mkristo anakuambia utaenda kula Biblia, utaenda kula Biblia,
Utaenda kula maverse. Watu wengi wanaogopa kuosha hata watoto wako wa Kristo. Lakini acha nikwambie, kama dunia inasimama leo kwa sababu kuna Mkristo bado yuko duniani. Sikia, kama kuna matajiri wanatembelea mandege, wanadobia neema yetu sisi.
Paske kama Mkristo hakukuwa duniani, kama Mungu hatarudiaka duniani,
kama dunia yote isha kubomoka. Sasa sikia, wewe ambaye imani yako iko katika Yesu, wewe ni pilier ambaye Mungu aliweka, wewe ni nguzo
ambayo unashika mbingu isianguke, ambayo unashika mbingu isibomoke kwa hii wakati. Sasa kama Mkristo hakukuwa, Yesu angelakaka mitarudia, atarudia kubeba nani? Haleluya! Atarudia duniani kubeba nani?
Sasa sikia, hii nguzo hii ndio inabeba uzito yote,
Hii yote, hii uzito yote, hii ndio inabeba.
Sasa kitu ambaye inapiganishwa sana ni hii.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Ndio inapiganishwa sana. Sasa wewe wakati uko nguzo, kuna kurande, kuna hewa, kuna mpepeo, kuna vitu inakutikisa, uko hivi, uko hivi, lakini dunia haielewi.
Kama ulimwengu ulikuwa na ufunuo, kila siku yangeanza shukuru makanisa,
wangeanza shukuru Wakristo wa kweli, wanasema asante.
Kwa maana kwa sababu ya Mkristo mmoja ndio maana dunia inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya Mkristo mmoja.
Sasa hii nguzo wakati nasimama, ulimwengu inataka yanguze hii nguzo, lakini wajua kwamba akiangusha hii nguzo na yeye anakufa.
Kwa maana Yesu akichukua kanisa, akinyanyua kanisa, kanisa kenda mbinguni, ni
dunia imeisha.
Hakuna tena kufurahikia kupanda gari, hakuna tena ndege. Bwana Yesu asifiwe. Tuambie wa Freemason kwanza shukuru kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana usiogope hata uingie mahali kuna wafrimason mtupu, sema mimi ni Mkristo aliyeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu.
Yesu ni Bwana. Kuwa fier na hiyo jina, kuwa fier kwa sababu ils te feront la guerre. Akamwambia Yeremia, ils te feront la guerre.
Watakupiga vita, watakupiga vita
ni sharti, lakini wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi, ni mshindi. Ni vita vya muda, ni vita vya muda, lakini imani yako ikuwe daima.
Usimsaliti Yesu kwa ajili ya mkate. Usimsaliti Yesu kwa ajili ya kazi.
Usiache Yesu kwa ajili ujenge nyumba. Usiache Yesu
kwa ajili uende Ulaya. Shika sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wengi
weka mguu mmoja nje, mwingine ndani. Hauko moto, hauko baridi. Mambo ya Ukristo unajua, mambo ya Freemason unajua. Uende kupombe, pombe si dhambi. Biblia ilisema kunywa leo hailala na chini.
Unaingia Mkristo, Yesu ni Bwana. Biblia kabambi mpaka hapa. Usombeba hivi.
Unaona mtumishi yule anasema iko kama thermometer.
Usoma Biblia kama thermometer kabisa.
Wakati uko nini na kupima kwanza mzani, wewe unastahili kuweka hapa kweli? Unastahili.
Kabambi ya Biblia. Unafika mkanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Pastor akaangalia pastor na anasimama anasema, huyu ni Mkristo kabisa.
Lakini ndani makaburi iko na toa harufu, makaburi mtupu.
Hapa njoba kwanza. Ya kweli kabisa. Wakristo ni maskini kabisa. Sometimes ndio maana vinavunjaka moyo mimi. Sometimes ndio maana mimi sienda tendaka tu bwana. Kwanza kwa pastor, sikia Mkristo.
Kwa pastor,
hapa pastor bwana, sikupenda tu sadaka. Bwana karibu kupenda tu sadaka. Kisha anaingia kanisa Mkristo. Katika Mkristo. Toka katika uvuguvugu.
Tuko mfazi ya mwisho. Naenda kumalizia.
Acha malizia kitabu Ufunuo. Ufunuo 3. Ufunuo 3, 3, 3. Ufunuo 3 enda ngapi tena? Kidogo kidogo kidogo. Ufunuo 3, Ufunuo 3. 11.
Wa Yohana sura 3 na mstari wa 11.
Usome kwanza 11 soma.
Inasema hivi: Naja upesi,
Naja upesi.
shika sana ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho.
asije mtu akakitwaa taji yako.
Asije mtu akakitwaa
Taji yako. Soma pembeni. Yesu anaacha upesi. Shika sana imani uliyo nayo. Hiyo ni imani inaongelewa hapo. Vende kenzi. Kenzi. Ufunuo hiyo hiyo 22:15.
Inasema hivi:
Inasema nini?
Huko nje,
Huko
pole pole, pole pole. Pole pole.
Huko nje,
Huko nje kuna wako mbwa
huko nje kuna umbwa mwitu, kuna maumbwa
na wachawi,
kuna wachawi huko nje,
na wazinzi,
na wazinzi huko nje, na wauaji,
na wauaji, na hao waabuduo sanamu,
Na hao waabuduo
sanamu, na kila mtu
sanamu,
na kila kitu
apendaye uongo na kuufanya.
upendao uongo.
Aha. Amen. Kuabudu sanamu kusema nini? Watu wengi tunakuwa tunajiconfuse hapa sana. Kuabudu sanamu wengi tunafikiriaka ni kuchonga mti, si ni hivyo? Unachonga kimuti, unakiinamia, ndio kuabudu sanamu, si ndio? Acha kwanza tusome Wakolosai tusikie nasema nini. 3. Kidogo tu tunamaliza. Baba wewe Wakolosai 3 ngapi tena?
Wakolosai sura 3.
Kidogo kidogo. Wakolosai sura 3 mstari wake wa ngapi tena? Aha, 5.
Mstari wake wa 5.
Mstari wake wa 5.
Biblia inasema hivi: Basi
Inasema nini?
Basi
vificheni viuno vyenu vilivyo katika nchi,
vificheni viuno vyenu Aha.
Uasharati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani.
Uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndivyo ibada ya sanamu.
Ndio ibada ya sanamu. Haleluya. Wangapi waabudu sanamu sasa? Ukisoma hii verse utajikuta kama na wewe uliabudu sanamu siku moja hivi.
Haleluya. Ukisoma ibada, ukisoma hapo utasema, utagundua na mimi niliabudu sanamu siku moja hivi.
Kuabudu sanamu sio kuchonga kimuti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huja upesi.
Upesi.
Vita ni vikali. Lazima kila Mkristo aliyeokoka apitie vita. Lakini tutafute sana utakaso. Tutoke nje. Nje kuna umbwa moto, nje kuna wachawi, nje kuna vitu vibaya.
Wingali nafurahikia anasa ya dunia, itakukula siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. Enda 7 uingie kule kwa HIV.
Umeona mtu familia na mkatala. Kisha wewe wakati ingali meremeta na uende kwanza uangalie huyo mtu.
Kesho utajifunza kitu. Wingali nahangaika tu, ingali unapiga
Kashemise kana mzuri, unapiga ka parfum, unasema sister, na ka Kiingereza kananyoroka.
Hi, how are you? Sauti ingali nyororo. Sauti ingali mzuri.
Wakati utalia mama yangu nakufa, mama yangu nakufa,
Mke wako atakupiga mbio. Atasema, "Ee Bwana, kufa ni faida. Shafa yangu na mimi Mungu anajua." Yesu Kristo akuponye, Bwana akuponye, atatoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Atatoroka. Utabakia peke yako. Utamwita Pastor Ezra,
Atakuwa pale kwa masaa saa moja. Mama, ujitie moyo, Mungu anaweza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mubakie salama, Mungu awashughulikie.
Utabaki peke yako mkitanda cha magonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati injili tunahubiria kuma radio ausikie, unabeba koto unatia kwa masikio, unasema ni vyabo hivi.
Sawa, kuna siku na wewe itakuwa vyako. Sasa hivi ngali vyetu, kuna siku na wewe itakuwa vyako.
Okoka, toka nje, ingia ndani ya Yesu, ili Yesu akupiganie, ili Yesu achilie ulinzi katika maisha yako, ili Yesu asimame daima.
Tusimame kwa miguu yetu. Barikiwa sana. Tusimame kwa miguu yetu. Mateso makali aliyepata Bwana Yesu alimchoma.